Bila. Lakini hapa nasema tu kweli. Nataka kumwambia hao watu kutoka 1963 watu wa Central hawajawahi kosa party yao.
Mshikilie. Mm. Mm.
1963 ulikuwa na KANU.
William
Chairman alikuwa nani? Na James Gichuru. James Gichuru ni kabila gani?
Kikuyu,
Kikuyu.
Mm.
Kikuyu
Kenyatta kutoka Kikuyu, James Gichuru ali step down. Kenyatta mwenyewe akakuja akakuwa chairman.
kwa chairman
Tukikata hata hiyo historia, bado time ya Uhuru, ya Ruto, ya nani?
ya Moi
Ya Moi, bado walikuwa na party. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Charles Njonjo.
Charles Njonjo. Wakitoka hapo early 90s Kibaki.
Yes.
Tukitoka hapo early 2000 bado Kibaki.
Uhuru.
Uhuru, Kibaki akakuwa hapo mpaka juzi juzi Uhuru. Leo hii Gachagua hana kakitu. Nataka kumwambia Wakenya hivi na hii Mark kwa ule kijana bado una grow kama mimi.
Mm.
Gachagua amefanya kitu ingine, ni kama we mwenyewe uko na bibi na nyumba yako, unasikia? Uko na bibi na nyumba yako, alafu beste yako anakuja anasema, wewe fukuza hiyo bibi yako ama fukuza bibi yako alafu kuja tukae kwa nyumba yangu.
Na uvunje nyumba. Na uvunje nyumba.
Vunja nyumba yako.
Mm.
Aki utakaa kwa hiyo nyumba. Utakaa kwa hiyo nyumba. After one week utasikia wewe ndio ulipe nyumba yako.
Eh.
Hiyo ndiyo kitu Gachagua Ruto atamfanyia. Kama Oscar Sudi ndiye anaweza tusi Ruto, anatusi Gachagua mzuri.
Mm. Engineer.
Na Gachagua ni second command in Kenya. Bwana mimi kuna mnamiambia Mungu, Mungu kuna wengine unapata unafaa upewe kiongozi.
Mm.
Kama kisonga songa hivi.
Mm.
Simama na raia.
Yeah.
Raia wanaumia. Hadi mtu anasema oh, MP yangu atapiga no, atapiga no wapi?
Songa songa sahii wanatumia huu msemo kwamba jipende kwanza. Pale kwa bunge wamewekewa ile kitu kale ka handout. No, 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 no. Je, 2027 sisi kama wananchi tutajipenda kuwatoa hapo kwa bunge?
Mimi nataka kumwambia nikujibu hiyo swali yako.
Mm.
Mimi hata hiyo kura yangu ikuwe moja.
Mm.
Kura yangu. Umejua hiyo kura yako ndiyo imekupea hii shida zote.
Si ndio?
Hiyo kura unaweka kwa nyumba yako hiyo.
Mm.
Nasema hivi, watu wanasema na tunasema kama mtu wa Azimio. Chebukati ndiye aliweka Ruto.
Mm.
Chebukati hakuweka MP.
Si ndio?
Na Koome.
Kuna MP Chebukati aliweka.
Pana.
Hakuweka. Wewe kura yako ndiye aliweka MP yako.
Ndio iliweka MP.
Na huyo MP ndiye anakuumiza huko.
Mm.
Kesho utapata Ruto kwa parliament.
Pana.
Ruto hatakuwa kwa parliament.
Mm.
MP ulimpigia kura atakuwa kwa parliament. Kweli ama si kweli?
Ukweli.
Kweli.
Ile kura yako ulimpigia ndiye ataenda kunyanyasa naye.
Mm.
Ruto si mbaya, MPs ndio wabaya.
Mm. Okay.
Nimekuunga.
Kesho waangalie ma MPs wao.
Unaona?
Lakini si MPs wanaambiwa na Ruto cha kufanya.
Mm.
Mwanaume lazima ukae kama mwanaume. Kumbuka Martha Karua. Hiyo ndio reason why napenda huyo mama. Masaa ya Kibaki aliachi kasi.
Mm.
Akamwambia Kibaki haiwezekani.
Mm.
Mimi wacha ni kwa raia.
I can't be a mediocre.
Unaona hii kitu MPs wanatufanyia, yani the same na kitu watu wa South Africa walifanyia black huko.
Mm. Mm.
Juu nikiendelea mbele kidogo,
Mm.
Mandela alishikwa akawekwa ndani for 27 years
Mm. Yeah. Yeah.
27.
Robben Island.
Yes.
Mm.
Juu Africans tupate uhuru huko South Africa.
Mm.
Steve Biko alipigwa risasi wapate uhuru.
Mm. Mm.
Sarafina hivyo hivyo, Oliver Tambo hivyo hivyo.
Mm.
Apartheid in South Africa.
Mm.
Hii ni barabara ya white, hii ni barabara ya blacks.
Hii ni duka ya white.
Hii ni choo, hii ni choo.
Hii ni choo ya white, hii ni choo ya blacks.
Racial discrimination.
Duka.
Duka pia hivyo. Leo hii wanapigia tena white kura. Au Oliver Tambo alipigwa risasi kama ni kijana mdogo hajaoa hata kuoa.
Mm.
Unaona?
Hiyo ndio kitu nataka kutusi South Africa.
Unaona?
True. Mm.
Very very useless people watu wa South Africa.
Mm.
Hiyo ndiyo kitu wa MPs. Sasa hapa Kenya tuko na apartheid.
Mm.
Apartheid saa hii tuko nayo hapa Kenya.
Mm.
Kuna shop, duka ya matajiri
Pesa ya center.
Mm.
na duka ya maskini.
Mm.
Mtu maskini sasa hawezi enda Naivas supermarket kufanya nini?
Si ndio?
Na pesa yake toshi. Mtu maskini hawezi endesha gari kwa ile highway. Express.
Hawezi.
Ukweli ama si kweli?
Ukweli.
Mtu hauna gari huwezi tembea mguu kwa hiyo.
Hauwezi tembea Karen.
Huwezi tembea Karen.
Huwezi enda to rivers.
Ukienda Karen unasikia wewe ni mwizi, wewe ni mwizi.
Suspect. Umekuja kutuibia.
Ukienda Rivers wewe ni mwizi.
Eh. This is not your class.
Hey, unasikia?
You don't belong here.
We have apartheid in Kenya.
Mtu tajiri akuje Jacaranda.
Mtu tajiri kuja Jacaranda, tukiongea unasikia wale babuni. Wale babuni wa Jacaranda wanaongea. Tajiri kesho wako kwa parliament. Maskini kesho sisi tuende kwa jua kali.
Kuna maandamano.
Maandamano wameachia watu maskini. Maskini gani ameshaenda huko? Maskini ule kijana alijaribu kuchukua ile kitu. Uliona kitu alifanyiwa? Eric Omondi alienda huko kumwagilia hizo mavitu. Ule kitu alifanyiwa? Huyu ni watu maskini.
Eh. Tuliona.
Apartheid in Kenya. Apartheid in Kenya.
Yes.
Apartheid in Kenya. Kama mtu kidogo, mtu anakuwekea mkate 75. It means mkate itakuliwa na tajiri. We maskini wamekuachia ngumu. Ile kitu ngumu inavunja meno zako.
Maisha ngumu hiyo.
Kitu ngumu, maisha ngumu. Tuwezi kula vile wanakula. Tajiri anakula super loaf. Uta afford super loaf. Siku hizi hata gari ya super loaf hakuna Soweto, hakuna Mathare, hakuna Kibera.
Haikuji
Ikuji.
Kwa Karen.
Iko Karen, Lavington peke
pekee.
Runda.
yake, Runda
Kitisuru.
peke yake.
Ridgeways.
Hii unga ya raha unaonanga huku uta afford?
Hapana.
Kuna hadi hakuna kwa Naivas anawekea.
Hiyo ni ya matajiri.
Kesho tunaenda maandamano tao.
Bado nataka kumwambia Wakenya, kesho dhibutu. Mimi ni mtu wa Azimio na spokesman ya polisi. Mimi siendi, sisi maandamano. Siwezi.
Bwana, mambo ya finance bill.
Maandamano mimi kesho nataka niende. Kitu niliona nipigania Wakenya, nilipigania masaa ya unga. Tena nipigania bei ya mkate ni chini. Mtu wa UDA aende maandamano town kesho. Na sikudanganya.
Mama mboga.
Mama mboga aende.
Kuna maandamano. Kuna maandamano.
Boda boda aende.
Aende.
Nani anaenda maandamano?
Aende peke yake.
Mtu wa kinyozi
Mtu wa kinyozi aende.
aende.
Mimi sitaki super loaf.
Serikali ni yao.
Ni ya mama mboga na mwenye bodaboda.
Kenya hii apartheid iko. Apartheid iko. Nataka kumwambia Wakenya, maandamano bila watu wa Jacaranda hiyo sio maandamano. Maandamano bila watu wa Jacaranda usijaribu. Enda peke yako.
Kuingiza kwa miiba udunge huko.
Naongea next.
Na kitu najua bado nataka tucalculate hiyo kitu.
7 hours.
Kama jana nilisoma kitu kwa gazeti.
Na huo hivyo. Sawa.
Ruto alitembea, ameshatembea 63 times
Kuja
within 21 months. Unaona?
Una record nini?
Na Uhuru alitembea 151 times trips
Weka calculator.
within 10 years. Kibaki alienda 33 times within 10 years.
Time. Je.
Sasa tunarudi kwa Ruto. Kama Ruto alienda trips 63 for 21 months, therefore 5 years will be what?
Therefore, calculate.
4 years ni 124, 125. 4 years ni 125 trips.
Now probability ya Ruto ya kukwamilia kwa kiti 2027 iko juu.
Yeah.
Sasa tupige hivi, if 63 times trips
If
is equal to 21, therefore 10 years.
weka kwa comment section.
10 years, wale wanajua maths, pesa ngapi atatumia?
Ha? Alaikum salam.
Na tukuunganishe tu ile hiyo math. Kama Uhuru alikuwa na pea MPs CDF ya 150 million per year, Ruto ameongeza 50 million, sasa itaenda kuwa 200 million per year. If 200 million per year is equal to 300, 300, 300 what?
349.
349 MPs. Therefore 5 years atapata pesa ngapi?
Eh.
Alafu wewe unaenda useme ati wataweka no. Hakuna mtu anaacha pesa.
Hakuna.
Sisi wa Kenya tuombe Mungu, wewe omba Mungu, mimi niombe Mungu, Mungu anajua mahali atatuweka. Mimi sina maneno mingi, lakini kwenda maandamano, jaribu peke yako, mimi siendi.
Sawa, acha ni.